Naam, ni kukaribisha tena katika sehemu nyingine ya Morning Trumpet na asante kwa kuendelea kubaki nasi. Mimi ni Faraja Sendegea. Punde tumekuwa naye Sofia katika mapitio ya magazeti, lakini tulikudokeza kwamba leo tutazungumza masuala yahusuyo jamii kwa ujumla na taasisi ambazo zimeamua kujikita kusaidia jamii kwa namna moja na nyingine. VID hii ni NGO ama taasisi ambayo inaundwa na wanawake wa Kiislamu. Jukumu lao kubwa ikiwa ni kusaidia watu wenye shida mbalimbali hasa watoto yatima. Tunao hapa studio Khadija Sheikh, karibu sana.
Asante.
Huyu ni msemaji mkuu wa taasisi, karibu sana.
Naam, asante sana.
Lakini pia ameambatana na Zubeda Shomari, ni mwanachama wa VID. Zubeda, nianzie kwako. VID, nimejaribu kuitafsiri kwa watazamaji wangu, lakini wewe una maneno mazuri zaidi kwa wao kuelewa ni nini.
Naam. VID ni NGO. Kirefu cha VID ni Volunteers in Development. Tulikuwa kwanza, mwanzo ilikuwa lengo ni kujikita kwenye masuala ya maendeleo na ilianzia mwaka 2011. Uanziaji wake ulianzia kwenye social network ya Facebook. Tulianzia huko na ilikuwa inahusisha wanawake wa Kiislamu dunia nzima, yani wako nchi mbalimbali, wako waliokuwa UK, wako waliokuwa Marekani, wako waliokuwa Dubai, wako waliokuwa Oman na sisi kwa Tanzania, wa Zanzibar, tuko sehemu mbalimbali. Baadaye tukaona kwamba tusiishie tu just kwenye maendeleo, tuendelee kufanya na vitu vingine, ndo tukaingia kwenye swala la kusaidia wasiojiweza, mayatima, ndo VID ilikuanzia. Kwa sasa hivi alhamdulillah tumejaliwa, sasa imekuwa ni NGO. Haiko tena kwenye social network tu, imekuwa sasa imeingia mpaka kwenye NGO na imesajiliwa, inatambulika na serikali.
Na tayari mna ofisi.
Ya, alhamdulillah.
Iko wapi ofisi?
Ofisi yetu iko Magomeni, Magomeni Mapipa. Pale. Kwa hiyo shughuli zetu zote, kila kitu, mtu akiwa na shida zake zote anakwenda kwenye ofisi zetu ambazo ziko hapo Magomeni.
Pamoja na kwamba Zubeda amejaribu kueleza malengo, labda nisikie zaidi kwa undani zaidi. Mkaamua kuwachagua watu wenye shida, mayatima, mnawatambuaje, mnawapataje na mnapimaje kwamba huyu ana shida na kweli anahitaji kusaidiwa? Ikumbukwe kwamba ni taasisi pia ya Kiislamu na wenye shida si tu Waislamu.
Tunachofanya ni kwamba ili kuhakikisha kwamba kweli huyu mtu ana shida, huwa tunatoka tunaenda kuwatembelea na kuhakikisha, na pia kwa sababu as NGO, kwa hiyo kwamba kuna vitu lazima na sisi tuviweke ofisini kwa reference. Kwa hiyo tunachofanya kwamba ikiwa kwamba tumeletewa mtoto yatima ama kama kuna mtu ana shida, tunafuatilia, then tunaenda labda serikali za mitaa kuhakikishiana, na kama watoto wote yatima tuna database yao ipo, tunayo. Kwa hiyo serikali ya mtaa wanatupa form, wanaandikiwa form zao na picha na mihuri, kwa hiyo tunazifile kwenye ofisi zetu. Kwa hiyo wale already tunao. Kwa hiyo kwa sasa hivi bado hatutaongeza watu wengine, lakini kwa jamii, kwa mfano kwa watu wengine, mtu ameumwa, tunaletewa kesi kwamba mtu anaumwa. Kwa hiyo tunachokifanya, tunaangalia shida yake, tunatoka naye tunampeleka hospitali sisi wenyewe.
Ngoja kidogo, mtu anaumwa mara nyingi anapelekwa hospitali, sio?
Yes, yani kwamba yani kwamba kwa sababu hana uwezo wa kuenda hospitali kwa sababu kila kitu siku hizi ni pesa.
Mbona aletwe kwenu? Aha. Hana uwezo wa kugharimia matibabu.
Yes. Kwa hiyo anatoka, tunatoka naye sisi wenyewe, tunaenda tunahakikishana naye, yani tunampeleka, tunahakikisha tumelipa kila kitu mpaka anafikia kwenye sehemu ambapo yuko na nafuu, ndio tunamwachia. Na kama ikiwa kesi ni kubwa, labda inahitaji pesa nyingi, inabidi kwamba tunatoka tunaanza kutafuta mchango. Mchango tunautafutaje? Kwa sababu tuko kwenye Facebook ambapo kuna wenzetu around the world. Kwa hiyo tunachofanya ni kwamba wao tunaweka ile post yake kwamba tuna mgonjwa huyu anahitaji kiasi kadhaa, kwa hiyo tunaomba tuchange hizi pesa. Kwa hiyo tunachangisha pesa, kinachopatikana tunampa, kinatibiwa. Na aim ya kwamba tunampeleka sisi wenyewe kwa sababu lazima kila risiti kuwepo ofisini, kwa sababu akija auditors kila kitu lazima kijionyeshe kama kilivyo. Kwa hiyo hiyo ndio maana tunabidi tunampeleka, tunakuhakikisha kila kitu mpaka anafanikiwa.
Mipaka ya kuwahudumia watu wenye shida ikoje? Zubeda,
Hatuna mipaka sana, lakini kwanza tunaangalia na kesi yenyewe ni kesi gani.
Tukishajua kesi ya mtu sasa ndo tunaanzia hapo process mbalimbali kwamba lazima afuatiliwe, ijulikanike kweli ni kwa sababu sometimes tunapigiwa tu simu kwamba mimi hujamuona mtu, mtu anapiga tu simu kwamba naumwa. Kwa hiyo lazima tufanye uhakiki, lazima aende secretary wa ofisi apitie yule mtu ahakiki kama kweli ni mgonjwa. Tukishaona kwamba kweli ni mgonjwa, sasa ndo process zinaanza. Kwa hapo akishafuatiliwa, tukishaona kwamba sasa kweli anahitajika msaada, ndio tunaingia kwenye sasa, tunaanza wenyewe kwa wenyewe kwanza kuchangishana. Hatuanzi kwanza kuomba huko nje, tunaanza sisi wenyewe. Tukishapata zile pesa, kama tumeshindwa kabisa, sasa ndo tunabidi tuanze kuambiana wenyewe sasa, kama tuna jamaa atusaidie, tusaidiane ili tuweze kumhudumia yule mgonjwa.
VID, Volunteer in Development, yani mnajitolea kwa ajili ya maendeleo.
In development, yeah.
Imebaki Volunteer in Development japo ni kwa ajili ya kusaidia watu wenye shida. Development ina connect vipi hapa?
Ni jamii.
Aha.
Kwa hiyo kwamba tunajitolea kijamii. Kwa hiyo ndio maana kwamba yeyote atakayekuwa kwamba anahitajia tunakuwa, lakini kwamba akiwa na shida zaidi na ni maskini ambaye hawezi, hana uwezo. Kwa sababu watu wengine mtu anaweza akaja akasema mimi na shida, lakini kumbe ana uwezo kuliko yule mwenziwe ambaye hana shida, hana uwezo kabisa. Kwa hiyo tunamwangalia, ndio maana tunasema tunapitia process ambazo tunaangalia kwanza, tunakuhakikisha kama kweli huyu mtu anahitaji, ni mhitaji anayefaa kwenye, anaingia kwenye criteria zetu ambazo tunazitaka. Kwa hiyo ndipo tunaanza kumsaidia.
Kingine niongezee hapo kwenye hiyo development inakujaje? Si kila memba ana uwezo, yani tuko watu wa hali mbalimbali. Kwa hiyo pia tulianza kwanza kusaidiana sisi wenyewe kwa wenyewe. Ambaye ana tatizo, unaona umekwama labda ada ya mtoto, unaweza kuja kwenye grupu ukaomba ukaazimwa labda kwa muda fulani, then ukairejesha. Hatuchukui riba, tunaazimana kile ulichokiazima ndo unakirejesha. Kingine katika wale yatima ambao tunawahudumia, kuna age ile mtu anakuwa amefika, anakuwa sina uwezi tena kumlea kama mtoto, anakuwa amekua. Sasa ili kuwasaidia waweze kujiweza tena wenyewe, tunaweza tukawachukua tukawapeleka, mfano kuna waliopelekwa VETA wajiendeleze kiufundi, wakishajua pale maanake ili ni itamsaidia kwenye maisha yake. Kwa hapo ndo development inakuja.
Tangu mmeanza 2011
Yeah.
Naam.
VID ndipo ilipoanza. Sasa hivi ni kubwa kiasi gani? Wanachama?
Wanachama wako wengi. Yaani tukiangalia upande wa yani kwamba all over tuna wanachama wengi sana ambao wako Facebook, kwa sababu VID ni Tanzania na Kenya. Ni members wake ni Tanzania na Kenya, lakini kwamba Tanzania sisi tumejirejista kama sisi Tanzania na Kenya wao kama Kenya, na Zanzibar nao wako na wao wamejirejista kama wao, lakini ni sote ni kitu kimoja. Kwa hiyo members ambao sisi zaidi tuna deal sisi zaidi na watu wa Dar es Salaam, yani kwamba wa Tanzania, kwa sababu kama nilivyokuambia Zanzibar wana nini yao wao, wana deal wao wenyewe kama wao, lakini ndo wote ni kitu kimoja. Lakini hapa tuko tunafika 100, yani ambao kikawaida tunawasiliana kwenye WhatsApp, ambayo mambo yote labda yanatokezea, plan zote, shughuli, kila kitu ambacho tunapanga ni kwenye WhatsApp. Kwa hiyo pale kwenye WhatsApp tuko around 200, tunafika kama hivyo. Kwa hiyo lakini sasa wako zaidi ambao wengine wapo kwenye Facebook wa Dar es Salaam, lakini bado hawajaweza kuingia kwa sababu kila mmoja na pirika zake. Kwa hiyo wengine wako Facebook ambao bado wako Dar es Salaam.
Kwa kuna wengine hata hamjawahi kuwaona, sio?
Of course, yani hapo kwenye WhatsApp pia, yani kuna wengine hatuwajui.
Juzi nimeangalia post moja kwenye mtandao huko huko. Ilionekana kama ni msiba hivi, alafu jeneza liko pale na watu kama wawili watatu hivi. Sasa huyu mtu alikuwa na marafiki wengi kwenye social media. Sasa hiyo imenikumbusha kwamba mna watu wengi.
Yeah.
Lakini sasa kama hivyo, kwa sababu wengi hatujuani, especially hao ambao wako nje, lakini kuna time tunakuwa tunafanya fun day, kwa hiyo watu wanakuwa, mtu anaweza akajitambulisha akatia namba yake niko sehemu gani. Lakini pia kama hapa kwa sisi Tanzania tunachofanya tunafanya events. Kwa hiyo kama siku za events kama hizi ndipo tunapokutana, au pia kwamba tuna program za kwamba sometimes kila mwezi tunakutana. Ile ya kila mwezi tunakutana wenyewe kwa wenyewe, kwa hiyo inakuwa ni Sisi kwa sisi. Kwa hiyo tunaanza kutambulishana, tukajua huyu ni nani, huyu ni nani, huyu ni nani.
Zubeda anataka kuongezea kidogo.
Lakini
Exactly.
Malizia.
as kwamba pale tulipo kwenye WhatsApp unaona kwamba kama as a family, kwa hiyo kwamba watu wote japo hamjaonana, wengine hamjuani, new members wanaingia, lakini kwamba mnajiona as one family. Yes.
Ya, niongezee hapo, huwa tunaandaa pia events mbalimbali ambazo zinakuwa ni just for sisi member tu wenyewe. Mfano huwa tunafanya kila Ramadhani, tunafanya Ramadhani buffet, tunakutana siku moja katika mwezi wa Ramadhani. Mfano tunachukua weekend mojawapo, tunajichangisha kama members, tunaandaa iftari kwa ajili ya members sisi wenyewe kujuana, kuonana, kujadili mambo mbalimbali. Pia tulikuwa tuna system tunafanya kwa mwaka, tulikuwa tuna event tunaiarrange, labda tunaweza tukaamua kama kikundi members tu tunaenda labda Kigamboni, tulishafanya moja tukaenda Dar es Salaam Zoo, tunakuwa sisi na familia zetu. Kwa naweza nikawa mimi na watoto wangu, Hadija hapa na watoto wake, tunakutana kama fun day sisi wenyewe members, ndo tunakuwa tunajuana sasa hapo. Kwa hiyo unaweza kukuta kuna member wako miaka na miaka ndo tunajuania hapo.
Ndio unajua.
Yeah.
Sasa tuje kwenye hoja ya msingi
Naam.
Yeah.
ya kwa nini leo tunazungumza kuhusiana na hii VID, Volunteer in Development.
Naam.
Kuna kipeperushi hapa imeandikwa mama, mwanamke ajitambua, anayejitambua, mwanamke anayejitolea.
Mama. Najitolea.
A woman with a mission.
Yes.
Haya, nianze kwako Zubeda, tueleze hiki ni kitu gani?
Naam. Naam. Hii ni lunch buffet tumeiandaa kwa ajili ya kuchangisha, kwa ajili ya kufanya fundraising ili tupate pesa za hawa mayatima yetu kwa ajili ya msimu wa shule wa January, kwa sababu tuna approach December, January anatakiwa kurudi shule. Kwa hiyo tunajiandaa kabisa sasa hivi tunafanya fundraising ili tupate pesa kwa ajili ya kuwasaidia vitu mbalimbali vya shule. Pia pesa itakayopatikanika, VID sasa hivi ina lengo kubwa. Mbali na hiyo kusaidia tu kidogo kidogo, tuna plani ya kuanzisha community center yetu, tuwe na eneo letu, tujenge majengo mbalimbali, kuwe na shughuli mbalimbali, mfano mambo ya ufundi, viweko hapo labda walimu wa cherehani kwa ajili ya kufundisha labda wajane ama baadhi ya mayatima ambao wakubwa. Tuwe na nasari hata tukiweza kwa ajili ya wale yatima wetu, vitu mbalimbali ambavyo vitasaidia wale yatima wajishughulishe, wasiwe wamekaa tu bure. Kwa hiyo tunafanya hii event ili tupate pesa kwa ajili ya mambo hayo, aim ni hayo mambo mawili.
Mawili. Kawaida ukisikia taasisi inayohudumia yatima mara nyingi akili inakwenda moja kwa moja kwenye senta fulani, watoto wameshakusanywa na nini. Hawa ninyi mnaowahudumia sasa wako majumbani kwao, hamjawaleta pamoja, sio?
Sisi tuliamua kufocus zaidi na wale wa majumbani kwa sababu yatima wa vituoni wanapitiwa mara kwa mara, kila mtu anajua kwamba nikihitaji kutoa kitu changu niende center fulani. Lakini kuna baadhi ya mayatima wao hawajakwenda kule kwenye center. Maybe unakuta mtu analelewa na ameachiwa bibi kizee, ameachiwa mtoto na familia yake, mtoto anamlea yeye. Bibi yule hana kazi, hana nini, lakini inabidi yule yatima na yeye aishi kama watoto wengine. Lakini pia hawezi kumpeleka kwenye kituo, unakuta wengine hawana roho hizo za kupeleka watoto kwenye kituo. Kwa sisi focus yetu tunaona wale pia nao wanahitajia. Tuende kwa wale ambao hakuna ambaye anawafikiria wala kuwakumbuka, ndio tuanzie huko, kwa sababu hawa wa vituoni wanawakumbuka.
Lakini walioko nyumbani si pengine wanasaidiwa na familia waliobaki, sio?
Si wote wanapata misaada, kwa sababu unakuta ndio maana tunaomba omba, unakuta barabarani yeah.
Ndio maana kwamba yani ndio maana kwamba tunaangalia kwamba huyu anaangaliwa ama vipi, na pia kwa sababu wale ambao wana uwezo tunawaacha, tunawaangalia ambao hawana uwezo kabisa. Yani kuna watu wana dhiki kabisa, yani ukimuona wewe mwenyewe yani unapata feeling ile ya kwamba unajiweka wewe katika ile position ya yule mama. Unakuta mama ana watoto watano lakini hajui kesho atakula nini. Utakuta kuna mama mmoja ambaye tunamwangalia ana watoto, kaachiwa watoto watano, alikuwa anauza mboga mboga, ambapo ndipo tulipompata. Auza mtaji wake ni 10,000. Sasa imagine kwa maisha sasa hivi 10,000 na watoto watano. Kwa hiyo angalau tunakuwa nao, tunawapa support, na kama mtu mama anaweza pia kujiweza kwamba hana shughuli, kwamba inabidi tumpeleke kwenye kitu afanye ili aweze kujishughulimia. Lakini zaidi ni kwamba wale watoto tunawaangalia watoto ambao wamemaliza shule, labda kwa mfano wamemaliza form 4 hawana cha kufanya, ndipo tunapowapeleka kule VETA ili wajipatie elimu zaidi, kwa sababu ile elimu itawasaidia wao binafsi na pia itawasaidia familia zao kuweza kujiokoa katika yale maisha.
Utaratibu huu wa hii lunch buffet utakuwaje? Maana naona hapa mpaka mna slogan kabisa, a woman with a vision.
Hii Shughuli yetu ni kwamba tuna mgeni rasmi ambaye atakuwa Sheikh Nasir, ambapo anatambulika zaidi ni Sheikh Manjano, ambaye huyo mama ni kwamba mwanamke ambaye amejitoa katika shughuli zake, ambapo pia ana product zake mwenyewe. Kwa hiyo ndo atakayekuwa mgeni rasmi ili kuweza kutuhamasisha sisi wamama wengine. Na pia tuna mzungumzaji mzuri ambaye anaitwa Aunty Sadaka, amezoeleka sana, anaongea, kwa hiyo kuja kutupa kidogo mawili matatu ili kuzidi kutupa motisha. Na pia tuna Sheikh Abdurrahman Muhina ambaye umaarufu anaitwa Babi Shehele, yeye sana kwamba anatoa mada zaidi kuhusu ndoa pia, kwamba sio tu uangalie mambo mengine, lakini pia hapa tuangalie namna gani ya kuiweka sawa ndoa zetu, kila mtu akae vizuri kwenye ndoa yake. Kwa hiyo tutakuwa na hii lunch buffet ambayo tutakuwa tuna our speakers na pia tutakuwa tuna entertainment mbalimbali ambazo za kuweza kuihamasisha shughuli yetu, lakini aim ya shughuli zaidi ni fundraising. Kwa hiyo tutakuwa tuna auction ambayo pale inaenda mnada ili tuweze kupata pesa zaidi, kwa sababu kuuza kadi tu haiwezi kutulipa na kupata pesa ambacho.
Aha, kumbe kadi zitauzwa.
Naam, kadi tunauza 30,000 na pia iko 50,000.
Kwa kuna kipeperushi hapa na kuna kadi.
Aha, kadi. Kwa hiyo kadi ni 30,000 na 50,000. Hamna tofauti, bali ni kwamba namna utakavyotaka kuchangia.
Aha.
Ikiwa unajisikia kuchangia zaidi, kwa hiyo utanunua kadi 50,000. Kwa hiyo itadepend mwenyewe unataka kadi ngapi, unataka kuchangia kiasi gani.
Kwa hiyo kufika kwenye buffet ni kuchangia.
Yes.
Aha.
Kwamba huwezi tu kaingia bila ya kuchangia na huwezi kuingia bila ya kula. Kwa hiyo ukifika, manake kwamba utapata entertainment na pia utapata chakula ambacho kimeandaliwa kwa ajili yako.
Aha.
Niongeze kidogo hapo.
Yep.
Pia unaweza ukaja ukahisi labda sijanunua kitu, sijatoa labda hela fulani. Hii 30,000 yako ama hii 50,000 yako utakaonunua kadi, tayari hii pesa moja kwa moja umechangia kwa njia nyingine. Kwa kama utakapofanya kitu kingine utakuwa umefanya extra, lakini hii kadi yako tu moja tayari itaenda kumnufaisha yatima.
Extra.
Sasa najaribu kufikiria, napiga hesabu za kawaida za kiuchumi, eh. 30,000, 50,000 katika baadhi ya hoteli ni ndo lunch ya kawaida, sio?
Yes, yes.
Kwa hiyo ni kiwango cha kawaida sana.
Cha kawaida.
Ukienda na familia 50,000 ni hela ya kawaida tu, inaweza ikaisha kwenye hoteli, sio? Sasa na ninyi mtatoa lunch, sasa pesa yote atakayokuwa amenunua kadi sitaisha.
Yeah, lunch ndio inabidi watu tunaodili nao, inabidi huwa na wao tunawaambia kwamba hii ni part ya charity, kwa hiyo na nyinyi mfanye kwamba ni kama ni part yenu ya kujitolea. Kwa hiyo ndio maana inabidi, kwa sababu kwa sasa hivi hali ya uchumi iko ngumu, kwa hiyo huwezi ukasema, zamani tulikuwa tukiweka kadi mpaka za 100,000, lakini hakuna anayenunua. Yani kwamba zamani zikitoka, lakini kwa sasa hivi hakuna, kwa sababu hali kila mmoja imekuwa ngumu. Lakini at least mtu akinunua 30,000 kwamba anajua nitakwenda nitapata lunch, lakini pia kuna mambo ambayo pia nitakayopata. Kwa hiyo kidogo inakuwa kwa haimpi shida kununua, na hata pia kwamba angalau anajua kwamba nimetoa sadaka. Kwa hiyo ana vitu vingi ambavyo anavipata kwenye kitu kimoja, kwenye ile 30,000 yake. Kwa hiyo atapata lunch, atapata entertainment, na pia atakuwa ameshatoa sadaka kwa ajili ya wale watoto mayatima.
Kuna kitu gani kingine kitakachofanyika walau kuboost hiyo fundraising, hiyo harambee?
Tuna hiyo auction ambayo inakuwa ni mnada. Kama wanachama huwa tunaambiana kwa kila mwanachama ambaye anaweza kujitolea kitu chochote chochote ulichonacho ambacho tunaweza tukakitangazisha pale kikanunuliwa.
Ambacho kitakuwa kizuri zaidi.
Mfano unaweza tukatoa masafu tu ikanunuliwa hata kwa milioni. Kwa tayari ile ni njia nyingine tunayoitumia kwa ajili ya kupata pesa. Na
Kikubwa hapo ina depend na ile imani ya mtu.
alhamdulillah tunashukuru huwa tunapata sana kwa kupitia njia hiyo, kwa sababu watu wanapata ile feeling ni nanunua msaafu, just kama msaafu tu ambao naweza nikaenda kanunua kwa 10,000 ngapi, lakini mtu ananunua hata kwa milioni akiamini kwamba ile milioni yake si masafu tu, ila anajiwekea na akiba yake kwa Mwenyezi Mungu kesho, na pia atampa faida yule yatima.
Ni sadaka.
Kwa hiyo ndio namna nyingine ambayo mnahusisha.
Lakini zaidi pia tutakuwa tuna bridal show ambayo moja ya entertainment, tutakuwa tuna utenzi ambao unahamasisha, unaelezea pia VID. Kutakuwa kuna PowerPoint ambayo inaonyesha kazi zetu ambazo tunazifanya, ili zote hiyo ni kuwahamasisha watu waweze kuona nini tunafanya, kwa sababu kama sasa hivi watu wengi wanaona kila kitu ni utapeli, lakini kwa kweli tunashukuru kwa sote tuliokuwa pamoja, tunafanya kazi kwa moyo mmoja kwamba kiuhalali, sio kwamba kufanya magumasha au vipi, hapana, lakini tunafanya kitu kizuri ambacho yani kwamba angalau kinaonekana. Kwa hiyo Tunaweka PowerPoint kila mmoja aone aweze kujua nini tunafanya, na wengine ili kuhamasisha wengine pia waweze kujiunga zaidi kwenye kikundi chetu.
Zubeda, kwa nini a woman with a vision, with a mission?
With a mission.
A woman with a mission, hii ni hasa tumefocus kwenye mwanamke mwenye malengo. Wajua zamani tulikuwa tumekaa wanawake tuko nyuma sana, hatujishughulishi na mambo ya kijamii, tunaamini kwamba wanaume ndo wafanyaji. Lakini sasa sisi VID tunajihamasisha na tunahamasisha wanawake wengine tujitoe, sio tusubirie tu wanaume ndo wao wanafanya, na sisi pia wanawake tusimame, tujijengee kwamba na sisi tunaweza kufanya. Kitu tunachokifanya si kitu kidogo, alhamdulillah, tunashukuru Mungu. Kama wanawake tunaweza tunajiendesha wenyewe, hatuna mwanaume, tuko wenyewe kama wanawake. Kwa hiyo tunachofanya na sisi wanawake wengine nao waone kumsaidia mtu si mpaka afanye baba nyumbani, hata wewe mama unaweza kuinuka ukafanya, baba akakufuata wewe kwamba kama mke wangu anafanya basi na mimi nimsaidie nifanye. Kwa hiyo hasa tuna focus hapo kwamba mwanamke uamke, sio ulale lale tu, uwe na malengo na wewe kama mwanamke.
Naiona lunch buffet lakini vigezo na masharti
Kuzingatiwa.
Vigezo na masharti kwamba ni wanawake
wanawake tu.
tu, lakini kama wewe ni baba basi unakaribishwa kutoa mchango wako, ni pati ya sadaka yako. Sio kwamba au pia unaweza kumnunulia mama nyumbani kwamba na wewe hebu nenda, kwa sababu ndo tumeweka ili kuhamasishana.
Kwa nini wanawake tu?
Tuoneshane kwamba tunaweza, sio kukaa tu sisi wenyewe tukakaa tukasubiria tu, lakini tunaweza kufanya kama ikiwa huyu mgeni rasmi wetu ambacho kitu alichofanya kwa kweli ni kitu kikubwa. Kwamba mpaka sasa hivi yani anajiendesha na kila kitu chake. Kwa hiyo na sisi kama yeye amefika pale, sisi kwa nini tusiweze kufika? Kwa hiyo tutaweza kufika na sisi.
Naomba niongezee pia hapo. Kwa nini wanawake tu? Si kwamba tuna focus na wanawake tu, hapana. Tuna events tunafanya pia ambazo zinakuwa za wake na waume. Kwa hiyo inategemea kwa msimu. Kwa msimu huu mara nyingi wa hii ya kuchangisha kwa ajili ya mambo ya shule ya yatima, focus yetu kwa mara nyingi tunajifanyisha sisi wenyewe wanawake. Alafu tunakuwa na event mfano Ramadhani, kwa tunafanya iftar. Ile iftar inakuwa ni ya wake kwa waume. Tunakuwa sote tunachanganyika, kwa hiyo tukawa sisi na waume zetu, majamaa zetu. Ile inakuwa pia ina focus kwa ajili ya kusaidia yatima msimu wa Ramadhani wapate iftar na wapate pia nguo za sikukuu na chakula kwa ajili ya sikukuu. Kwa hiyo si kwamba inakuwa tunafanya event za wanawake tu, hapana. Kuna event zinakuwa za mchanganyiko.
Na kuna nyingine ambayo tunafanya pia inakuwa na watoto.
Aha.
Aha. Kwa hiyo hizo pesa ambazo tunachangisha kwa kupata zile nguo za sikukuu na vyakula tunafanya na watoto. Kwa hiyo inakuwa kama ni family day out, lakini ni kwamba kina mama na watoto.
Wow. Okay, itakuwa wapi? Labda tumalizie hapo.
Shughuli yetu itakuwa City Mall tarehe 5 ambayo itakuwa ni Jumapili. Shughuli inaanza saa 5 kamili inaanza.
Ni siku baada ya kesho, si ndio?
Kwa hiyo hapa tuna siku moja. Kwa hiyo kama ikiwa mtu amekuwa interested tunawakaribisha, kadi bado zipo, anaweza ingawa nafasi ni chache zilizobakia. Kwa hiyo mtu anakaribishwa kununua, kuna namba ambazo zimewekwa hapa kwa reservation. Mtu anaweza kununua akaikuta kadi yake mlangoni, na pia kuna namba ambazo za kikundi zenyewe. Kwa hiyo mtu ataona wapi anaweza.
Katika social media anaweza pia akafanya mawasiliano huko kwa rahisi zaidi, sio?
Tuna group Facebook, lakini
Zaidi kwa hii ni kwamba kwa shughuli hii ni zaidi ni muhimu kupiga simu zetu hizi ambazo zimeandikwa hapa.
Basi mtajie simu walau moja hapa, naona ziko nyingi.
Namba ziko nyingi ambapo kuna namba 0713 665 911 na kuna nyingine ni 0768 587 488 na kuna nyingine 0655 900 444.
Moja kati ya hizi akipiga
Akipiga anaweza kupata maelekezo yote kuhusu shughuli yetu, au anaweza akalipia kabisa akakuta kadi yake mlangoni, kwa sababu ni muhimu kulipia kabla.
maelekezo
Hutakuta kadi inauzwa mlangoni kwa sababu lazima tujue kabla ili kujua idadi ya chakula,
kwa kuandalia mazingira.
kuandaa idadi ya chakula, kwa sababu kila mtu anayekuja anainunua kadi yake ni lazima ale. Kwa hiyo ukija pale mlangoni it means kwamba yani ile nafasi itakuwa haiko tena. Kwa hiyo ni vizuri kununua mapema, unanunua mapema au share yako iwepo.
Ili share yako iwekwe pale.
Kwa hiyo hata kama hutaichukua kadi yako, utaikuta kadi yako mlangoni siku hiyo, utakuwa umeshachangia na wewe na umekuja kwenye shughuli.
Nikushukuruni na niwatakie kila la heri katika
asante sana.
Asante, tunashukuru sana.
lunch buffet ambayo itafanyika hapo
Asante sana.
City Mall.
City Mall hapa jijini Dar es Salaam. Na tumekuwa na Khadija Sheikh Huyu ni msemaji wa VID, lakini pia Zubeda Shomari.
Share. Naam.
Asanteni na
Asante na pia.
Asante sana, tunashukuru.
kila la heri.
Asante sana, tunashukuru.
Asante.
Ningekuwa naruhusiwa, vigezo vimenizuia, ningekuja.
Mnunulie mama tu.
Haya. Asante. Morning Trumpet inaendelea. Nikushukuru sana. Hii tumekuwa nao hapa maafisa kutoka VID, Volunteer in Development, ambao wamepania kuwasaidia yatima na watu wenye shida mbalimbali, na kubwa zaidi ni tukio ambalo limedhamiria kuchangia watoto yatima ili wapate elimu. Asante kwa kuwa nasi. Morning Trumpet inaendelea.